Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma allimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. At-tahdhiru min at-takfir, tahadhari ya kukufurisha. At-tahdhir min at-takfir, tahadhari ya kukufurisha, yani kumkufurisha Muislamu. Hadithi ya 24 kwenye kitabu chetu Miatu Hadithi, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira Allah mridhie, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha qala ar-rajulu, atakaposema mtu li akhihi, kumwambia ndugu yake Muislamu, ya kafiru, ewe kafiri we, faqad baa bihi ahaduhuma, kwa hakika neno hilo humrejea mmoja wa wawili hao. Idha qala ar-rajulu li akhihi, atakaposema mtu kumwambia ndugu yake Muislamu, ya kafiru, ewe kafiri, faqad baa bihi ahaduhuma, kwa hakika madhambi na ubaya wa tamko hilo humrejea mmoja wao. Kwa hivyo linamwangalia tamko hili, je, huyo aliambiwa anastahiki kuitwa kafiri? Linakaa kama stahiki, lamrejea msemaji. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari, ametoa al-Imam Bukhari rahimahullahu rahmatan wasi'a. Iko hadithi nyingine inayofanana hiyo inayosema ayyuma rajulin, mtu yoyote, qala li akhihi, alisema kwa ndugu yake, ya kafiru faqad baa biha ahaduhuma, kama ile hadithi hiyo amesimulia Abdullah bin Umar, vile vile inayo inatoka katika Sahihi Bukhari. Iko nyingine nasema halafa bimillatin ghairi alislam, yule atakayeapa kwa mila isiyokuwa ya Kiislamu. Waislamu tunaapa kwa kutumia wallahi billahi tallahi, tunaapa kwa jina la Allah au sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ninaapa na yule ambaye anayelitoa jua mashariki akalipeleka magharibi. Ninaapa na yule ambaye anayebadilisha usiku na mchana, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Au wallahi, naapa kwa jina la Allah, naapa kwa Mungu wa rehema, mwenye kurehemu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaapa kwa jina la Allah au sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, hatuwapi na viumbe. Kwa mila ya Kiislamu inatufundisha tuwape kwa jina la Allah, majina ya Allah au sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yule ambaye ataapa kwa mila isiyokuwa Kiislamu, kadhiba, kwa ni mwongo, fahuwa kama qala, basi atakuwa kama alivyosema. Waman qatala nafsahu, yule ambaye ameiua nafsi yake, bishai'in, kwa chochote kile, udhiba bihi fi nari jahannam, atateswa kwa hicho kitu hicho julia katika moto wa jahannam. Kama ni panga litatumika panga kumtesa. Kama ni silaha yoyote aliyotumia kujiua, basi itatumika chombo hicho cha kutesewa. Wala'nu almu'min kaqatlihi, na kumlaani, kumtusi, ni Muislamu ni kama kumpiga kwa kumwa kwake. Waman rama mu'minan ya bikufrin fahuwa kaqatlihi, na mtu ambaye atamtupia Muislamu tamko la ukafiri ni kama kwamba yeye amemuua, amepiga. Zote hizo na nyingine nyinginezo zaonesha ubaya wa tamko Muislamu kumwita Muislamu mwenzake kafiri, hali ya kuwa huyu anaitwa kafiri wala hana ishara za ukafiri, ni mtu kama mtulivu, anasali swala tano, alhamdulillah, lakini kwa sababu ya chuki tu, wakati mwingine kwa sababu ya milengo tu, inakuwa ni sababu ya kumwita mtu kafiri. Hii ni katika hatari kubwa ya Muislamu kumwita Muislamu mwenzake kafiri, hali ya kuwa si kafiri, hali ya kuwa si kafiri. Maelezo ya hadithi hii tuliyosoma inatolewa na mmoja katika wanavyuoni wa kisasa, anasema almuslimu walkafiru, muislamu na kafiri, hukumuhuma ila Allahi azza jalla, hukumu yake ya wawili hao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu Huwezi kumwita Muislamu mwenzako kafiri. Falladhi yahkum bilkufri huwa Allah, ambaye anahukumu kafiri ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhi yahkumu alislam huwa Allah, na anahukumu Uislamu ni Allah. Maadhali ni Muislamu yule pale. Kama anna alladhi yuhallilu wa yuharrimu huwa Allah azza wa jalla, kama ambavyo anayehalalisha na anayeharamisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Falaysa lana, haitumkini sisi an nuhalila ma harrama Allah, kuharamisha alivyo kuhalalisha alivyoharamisha Allah. Wala an nuharrima ma ahalla Allah, wala kuharamisha alivyovihalalisha Allah. Wala an nukaffira man laysa bikafir fi hukmi Allah, wala kumtia ukafirini mtu ambaye si kafiri katika hukumu ya Allah. Wala an naqula hadha almuslim wa laysa muslima inda Allah, wala hatuwezi kusema huyu ni Muislamu halakuwa si Muislamu mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mas'alatu takfir, masuala ya kukufurisha, mas'alatun khatiratun jidda, ni masuala hatari mno. Futiha biha abwabu sharri kabira ala al-ummati al-islamiyya, panaweza pakafunguliwa kwa neno hilo, kwa tamko hilo, shari kubwa mno katika umma wa Kiislamu. Ikawa watu sasa na bure bure, sasa ni kafiri auliwe ile, maana hukumu ya kafiri nini? Ni kuuliwa. Kwa hivyo ikawa mtu anauliwa kwa sababu ikaiba, ni kafiri yule auliwe, inakuwa ni matatizo. Na yamezoeleka kwa kweli haya mitaani, haya yamezoeleka. Ah, ule msikiti ule wa vikanzu makafiri wale swali kule, makafiri wale. Yapo hayo, nasema hayo. Mimi si swali msikiti ule, ni makafiri ule pale. Na watoto wadogo wanafundishwa kwamba wale pale msikiti ule pale ni makafiri kwa sababu hakunuti, ni makafiri wale pale, mwisho wa swala haombi dua, ni makafiri wale pale, wanafundishwa watoto. Kwa sababu mtu kasema Allah Allah fi samai, waambia makafiri wale pale. Sisi tuwe na tahadhari maneno kama hayo hapo. Mtu bora nyamaze kimya, bora anyamaze kimya kuliko kufuata mkumbo, maana utamweka pabaya. Muislamu mwenzako unamwona swali swala tano, anafunga, wamuita kafiri kwa sababu haiko katika mlengo wako tu, na hujamuona kama pengine kakidhalilisha Qur'ani, pengine kamtukana mtume au akatukana wala yote hanayo, yote hanayo hayo. Sababu ya chuki yako tu unasema ile ni kafiri. Hiyo ni hatari. Neno hilo lamrejea yule ambaye amesema. Kama yule ulimwambia ni kafiri, basi neno linakaa ni mahali pake pale, lakini kama si kafiri, ni hatari, yamrejea msemaji. Tuwe na tahadhari. Ma yalfidhu min qawli illa ladaihi raqibun atid. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usiliendee ukalisimame kidete ukalizungumza jambo ambalo huna elimu nalo, bora nyamaze kimya tu. Siku zote mnyamaza kimya basi hakosei, hakosei. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatuambia idha qala ar-rajulu li akhihi, mtu anaposema kumwambia ndugu yake, almuslim akhul muslim, muislamu ndugu yake ni muislamu, innamal mu'minuna ikhwa, waislamu ni ndugu. Akamwambia ya kafir, au we adui Allah we, faqad baa bihi ahaduhuma, neno hilo la rejea kwa mmoja wa ile hao, baa ya arajaa biithmihima wa lazimu dhalika, la rejea madhambi yake kwa mtu huyo, na inalazimika neno neno kukaa kwa huyo mtu huyo. Kwa hivyo ima imekuja adui na imekuja kwa kafiri, lakini kuna nyingine imekuja kwa adui. Katika hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu anhu muttafaq alayhi annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, hakika yeye alimsikia mtume akisema man daa rajulan al-kufr, mtu ambaye atamwita muislamu mwenzake kafiri, mtu kamwita mwenzake kafiri, au adui wallahi, au kamwita ewe adui ya Allah, yule ni adui ya Allah yule, walaysa kadhalika, na hali yakuwa haiko katika hali hiyo hapo, illa hara alaihi, isipokuwa neno hilo rajaa ilaihi, lamrejea yule msemaji. Alhadithu muttafaqun alayhi, hadithi hii wamefikiana Bukhari na Muslim. Yako mambo ukiyafanya utaitwa kafiri kwa sababu vitendo vyako. Leo Qur'an unaidhalilisha, unapinga aya za Allah subhanahu wa ta'ala, unampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka hakuna wasiwasi wote. Unampinga Mtume na tayari huna haja ya Mtume, na kama huna haja ya Mtume si Muislamu. Unaikashifu Qur'ani, maneno ya Allah unakashifu, unaipinga Qur'an, unapinga hadithi za Mtume, tena leo hatari tena hapo unaingia katika mlango mwingine kabisa. Maana sisi tumeletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume kwa Qur'ani.
Leo naikataa, maana yake nini? Lakini si katika Muislamu, lakini si katika masuala ya chuki au kwa sababu ya kisiasa tu. Wakati mwingine vyama tu, chama vyama vile, yule kafiri hivyo, ukiingia chama kile ukafiri. Uislamu hauendi kwa chama. Tunazo tabia hizo hapo. Yule chama fulani yule, basi kafiri, watu kafiri wote wale pale. Au wengine kila anayefanya kazi serikalini ni kafiri. Kweli hilo jamani? Mtu akifanya kazi serikalini ni kafiri? Inakuwaje? Hiyo ni hatari. Hiyo ni hatari. Kwa hiyo baa faqad baa bihi ahaduhuma, neno hilo la rejea kwa mmoja wa wawili hao. Tuwe na tahadhari na matamko kama hayo. Naam, faqad baa bihi ahaduhuma, tarejea kwa nani? Ikiwa aliambiwa ndiye neno lifanya nini na kama lipaki, kama siye je, narudi kwa nani? Kwa msemaji. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.